Haji, umekuwa mwenyeji na mzoefu sana kwenye mechi kubwa hizi kwenye nchi yetu, mechi za dabi. Hali yako huwa inakuwaje kuelekea mechi yenye uzito kama huu ambao tutaenda kuishuhudia hapo kesho?
Kwanza siendi.
Eh?
Mimi dabi nilizoenda chache sana katika maisha yangu. Toka TV zimekuja, dabi nilizoenda chache sana. Kwa hiyo kesho nitakuwa nyumbani na Zainab na kahawa nyingi na halwa na nini, lakini sinyanyui hatua moja kutoka nje kwenda mpirani. Sababu mimi mwepesi. Mimi sio level ya kuzimia, mimi ya kufa kabisa. Kwa hiyo bora nikae nyumbani nifie nyumbani. Sasa kwa nini nikadhalilike shekhe, nikafie sasa hivi Temeke kwa uwanja wa Taifa?
Si amesema wanashinda.
Hayo. Kwa hiyo nitakaa nyumbani kwangu.
Unaziona ziko dalili ya kwenda kufa pale kwa Mkapa baada ya kutandikwa na mnyama Simba?
Kwa mfano kama mimi nikenda afu ishatokea mfano tumefungwa kutoka uwanja wa Taifa mpaka Mbezi Beach, wewe unadhani nitafika salama? Huwezi kufika salama, kwa sababu kwanza unaifikiria social media yote na ya nyumbani kwako kwa muda wa wiki nzima, sio siku moja. Hizi mechi hizi zina athari sana kwetu kuliko watu wanavyodhani. Ndio maana wakati mwingine hata hawa bodi ya ligi TFF wajue kwamba ile excitement ambayo tunaipata baada ya matokeo kuwa mazuri upande wako inazidi, yani unapitiliza kile ambacho kingekutokea kingekuwa negative. Kwa wakati mwingine matukio haya watu kucheka cheka sana, kuongea dhihaka, level ya utani kupitiliza ni kutokana na furaha iliyopitiliza. Wewe ushapata picha yule msemaji wa nini wa Simba anaitwa nani?
Ahmed the Super Ahmed Ali, jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna jeshi la watu watano au 100. Sasa yule, hebu pata picha vile anavyopenda uchale uchale afu kesho washinde.
Kumbe kuna namna unamuogopa Ahmed Ali.
We shekhe, Oscar unanijua miaka milioni ndugu yangu, je, yuko Mswahili yoyote leo kamuogopa katika level za wasemaji au za Sheikh, ulijui wewe nako unajua vizuri. Mimi level yangu tena ile kufikiria kuogopana na hawa shekhe, ndugu yangu, tunawaheshimu wadogo zetu wafanya kazi nzuri na tungetamani wafike tulipofika, pengine wazidi, lakini nakupa mfano hawa wakishinda kesho itakuwaje? Lakini ndio raha. Mimi sitegemei kuona eti kwamba mechi imeisha, Yanga imeshinda, alafu watu wasiwacharule Simba.
Kabisa.
Wala hilo sitegemei upande wao. Wote washabiki, ndio maana huwa nawaandaa kisaikolojia. Kama hapa nawaandaa, anything can happen. Yaani ujiandae kushangilia, lakini vile vile ujiandae kulala saa 2 usiku.
Sawa ndugu.
Hayo ndio matokeo ya mpira. Kama huyawezi matokeo ya mpira ya namna hizo mbili, basi wewe shangilia bao, nenda kashughulikie Zuna, kashughulikie kuna Sonsomia, kuna Singeli. Lakini kwa sisi watu wa mpira lazima ukubali kuna siku utapigwa, utapasuliwa na utacharurwa. Tena kuna level za washabiki wanacharurana mitaani, kwenye vijiwe, wengine maofisini. Sisi wengine tujiandae kuchorwa,
Katuni fulani hivi.
kujihakiwa. Lazima ujiandae psychological. Kama huwezi kujiandaa, hufai kuwa mshabiki wa mpira, hufai.